Ehe, umesema huyo Yombo unajua naye vipi? Yaani wewe nani yake? Ni kama nilivyokuambia askari, mimi yule ni mme wangu, yani mpenzi wangu naishi naye. Tumekosana tu asubuhi kidogo, tumepishana kauli kama ondoa kwa hasira. Je, ikitokea au kapata taarifa kama kafa? Askari, tafadhali hizi taarifa naomba zisiwe za ukweli. Naumia, nampenda sana Yombo. Ndio maana namtafuta mpaka sasa hivi.
Mkuu, mbona mpaka sasa hivi sielewi chochote? Hivi huyu ni mwanajeshi wa aina gani? Alafu mwongeaji sana. Ni mwanajeshi kweli huyu?
Mimi nachoamini hizi ni trick wanaendelea kufanya tu ili nisiamini kwamba yeye ni mwanajeshi na tusijue kama hajui chochote. Lakini tutajua tu muda si mrefu. Yuko wapi kwanza?
Nimemweka selo hii kwanza tujue tunafanya nini. Hebu jaribu kuwa na nidhamu. Saa nzima unaongea peke yako, mkuja kuongea ongea humu ndani. Hebu nyamaza bwana, unatupotezea muda humu ndani.
Shwe, bwana msinipigie makelele. Kwani nimewekea mdomo wa kupiga nao picha? We vipi? Hebu tusipangiane. Nafanya vile ninavyotaka. Wajua mimi ni nani? Nitakunyampala sasa hivi. Hapa nisipojifanya na mimi ni nunda, mtaniona humu mimi ndezi humu gerezani.
Kuona mkolomea nani?
Nakukolomea wewe kolomeo.
Alafu mbona kama nakufananisha we si Yombo Manumbu?
Ndiyo, umenijuaje? Mbona kama unanijua, umenijulia wapi? Na mbona kama unajua jina langu lote?
Yombo, hujaacha kuongea ongea. Yaani kumbe ni rafiki yangu kitambo sana. Mimi naitwa Calling. Tumesoma wote, nilikuwa napenda sana kupiga piga mpaka ukaacha kuja shule. Unakumbuka?
Yaani kumbe ni wewe mshenzi. Sema nakushukuru sana maana shuleni nilikuwa sielewi chochote. Nilivyokuwa na kukimbia kimbia nikapata na njia ya kumalizia shule hapo hapo. Sema yule demu wako Esther mwenye mwanya kama mlango wa gereza, mliishia wapi?
Yule nilipotezana naye zamani sana. Sema sasa hivi nilimuoa Queen. Yule aliyekuwa Monta sasa hivi ana shape, utamjua sasa.
Kumbe kikwini sasa hivi kina shepu. Nipe namba yake basi.
Nimekwambia ni mke wangu, nikupe namba ya nini sasa?
Wewe shemeji analika tatizo lako wenge.
Ebu cha kufanya haraka haraka hapa, naomba umpigie Inspector Otieno ili aje hapa ni mtume kama mpelelezi ili akaangalie kama taarifa tulizopewa ni ukweli. Na kwa hiyo hebu mpigie simu, yatakiwa atengenezewe kila kitu feki, yani iwe passport, kila kitu atengenezewe ili aweze kuingia nchini kule na bila kusumbuliwa. Sawa mkuu, hakuna shida.
Sasa wewe naye kipi kimekuleta wakati nchi sio ya kwenu?
Yombo, mimi ni tapeli, nilimtapeli mwanajeshi ndo akaleta huku.
Yaani kumbe hujaacha utapeli. Kwanza niliukopa 3,000 yangu, iko wapi? Lipa deni, la sivyo nikinukishe humu gerezani.
Hebu acha kunifurahisha wewe. Sasa hapo ulipo wamekupiga, wamekuumiza. Damu kila kona, wanuka damu tu hapo. Mimi nikuwafu uje upige mimi, si nitakuumiza.
Ehe, mheshimiwa, nitafanya kama kile ulichoniagiza. Kwa hiyo hapa sijui naanzia wapi.
Sasa Otieno, kazi yako wewe ni moja kama sio mbili. Misheni yako ya kwanza ni urudi na nyaraka zao na pia urudi na yule Yombo.
Siwa, sasa mimi nimekuelewa, ila sasa hiyo Yombo picha yake ndio iko wapi?
Nimeshakutumia WhatsApp, hujaangalia?
Yule uliyenitumia WhatsApp ndo Yombo. Sasa mbona huyo ndo yule aliyeharibu uchunguzi wangu ule wa yule muuzaji wa madawa ya kulevya?
Una maana gani?
Ile siku wewe, hebu toka hapo. Hii meza hairuhusiwi kukaa mtu tofauti na mimi. Wewe, tangu lini hoteli yakawa inakaa mtu mmoja? Hebu usinipangie bwana, umekodisha hoteli nzima. Kama vipi wewe ndo uhame? Nitahama vipi wakati wewe ndo umenikuta? Hebu toka hapo, kuna vitu mimi naangalia. Yaani wakati nakuja kwa mbali nilikuwa naona kama una akili. Kumbe huna akili, nilikuwa nakuheshimu bure. Yaani kumbe kuna matumizi mabaya ya heshima. Kumbe huna akili. Eti nitoke hapa sijui kuna vitu naangalia. Unaviangalia vitu gani? Umalaya tu. Na unaangalia wanawake humo hotelini. Hebu niache mimi nile niondoke. We, mimi nipo kazini, pisha hapo kuna vitu naangalia. Upo kazini wapi? Hebu kula uvimbishe tumbo uende ukanye huko. Yaani nyie sijui, yaani nyie ndio viumbe wazito. Mmekaa humu ndani mnakula, mnajaza vichoo alafu mnasema eti mnaangalia wanawake. Yaani wewe unaonekana mshari sana. Hebu kula uondoke, kanya uyale huko. Mheshimiwa, tulibisana Tulibishana hiyo siku mpaka ile midawa inauza midawa ikaondoka. Ile mtu ndo iliblock cover yangu ile siku.
Mbona azidi kujiongezea makosa? Sasa hakikisha umempata, lazima tumfanyie kitu kabla hatujamrudisha kwa mke wake.